Nianza na wimbo wa Jumuiya ya Kenya alafu Jumuiya ya Afrika Mashariki. The national anthem. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kulifungua bamba la New Mukuru Fire Station, ishara tosha kwamba sasa fire station imeweza kufunguliwa rasmi. Anafungua, makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataelekea ili kuweza kupata maelezo kuhusu fire equipment. Karibu sana Your Excellency kwa maelezo hapo.
Excellency, good afternoon. How are you? Fine, sir. Asante sana. Karibu katika Fire Rescue Department. Our governor calls us idara ya mikasa, mikosi na masaibu. This is where we respond to disasters in Nairobi. We have three units. We have the fire rescue team. We also have the hazardous materials. We deal with chemicals and biological gases. We also have the urban search and rescue unit, Excellency, that takes the lead during building collapses. And we also have a water rescue unit that deals with matters to do with water rescue, sir. Thank you so much for giving us
Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataweza kujionea mwenyewe jinsi fire station yetu inavyofanya kazi. Your Excellency, utapata nafasi ya kujionea mwenyewe jinsi fire station inavyofanya kazi. The other side, kindly, Your Excellency, tunaomba ukaweza kutazama a fire drill ambayo inaletwa kwako kuweza kujionea rasmi jinsi fire drill inavyofanyika. Wahusika tafadhali, kwa heshima, tunaomba tuondoke, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais kuweza kutazama mwenyewe jinsi fire station wanavyofanya kazi. Fire station officials, kazi kwenu tafadhali. Drill by the count of 3, 2, 1, tafadhali. 3, 2, 1. Jinsi wanavyoweza kukabiliana na janga la moto. Makofi mazuri kwa fire station officials. Asante sana, ikiwa tu ni drill ya kuweza kutazama na kujionea jinsi wanavyokabiliana na moto. Imetosha sasa, asanteni sana. Tutaomba sasa Mheshimiwa Rais aweze kuikagua gwaride almaarufu quarter guard. Anaelekea sasa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuweza kuikagua gwaride almaarufu quarter guard. Tumruhusu sasa Mheshimiwa Rais aweze kwenda peke yake tafadhali, wengine wote tubaki nyuma tafadhali. Anaweza kuikagua gwaride almaarufu quarter guard.
Baada ya quarter guard, Mheshimiwa Rais sasa ataelekea kulifungua bamba la New Mukuru Police Station. Anaenda sasa kulifungua bamba la New Mukuru Police Station. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Hatimaye New Mukuru Police Station imeweza kufunguliwa rasmi. Anaingia ndani kuweza kutazama the reporting office.
Basi Mheshimiwa Rais sasa ataelezewa kwa kifupi. Namuona DIG Masengeli yuko pale ndani, kisha aende pale.
One of you can take His Excellency around.
Mheshimiwa Rais sasa atatembezwa ili aone stesheni ambaye itakayetumikia watu wa Mukuru.
Sir, see, this is the OCS office. Yes. Yes. And the OCS anakaa, sir. Tutaweka furniture, curtains, and everything. Yes, sir. We have cells. Sir, this is female cell. It is not yet lighted.
Basi Mheshimiwa Rais pia anaonyeshwa kuna cell.
A crime office. And also we have another office inside for the in charge. Welcome, sir. In charge of the crime. Yes. And the members of Your Excellency, this is men's cell. Yes. This is juvenile. Yes. But the juvenile, we need another space. Sir, this is Deputy OCS office.
Mheshimiwa Rais tayari ametembezwa na ametizama police station iko sawa, ambaye itakayewatumikia watu wa Mukuru. Kweli hii ni estate ya kisasa kabisa. Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kuona New Mukuru Level 4 Hospital. Na kweli Mukuru imekuwa ya kimataifa kabisa. Tayari tumeona fire station, tumeona police station, sasa kuna level 4 hospital ambayo itakuwa inatumikia Watu wa Mukuru, New Mukuru Level 4 Hospital ya kutumikia wananchi wa Mukuru. Mheshimiwa Rais awasalimie ma CHP ambayo wanafanya kazi kwa nguvu kabisa, kwa kujitolea. Pia registration ya SHA inaonekana iko hapa. Kama kuna yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA, anakaribishwa ajiandikishe. Sasa Mheshimiwa Rais atakuja kwa kufungua kwa bamba ili New Mukuru Level 4 Hospital sio kitu cha kutendwa, ni kitu ambacho kiko. Basi makofi, tumpigie Rais makofi. New Level 4 Mukuru, New Level 4 Hospital, basi ndio hiyo. Na sasa atakata utepe. Haya basi, makofi kwa rais akikata utepe. Makofi kwake. Utepe umekatwa na sasa Mheshimiwa Rais atatembezwa kwa hospitali.
So here, Mr. President, we receive our clients here. They go through the vital signs, and this is the nurse who is here. We take their pressure, we take their temperature, we look at their social status, we counsel them before they go to the consultation room. Yeah. So from there, our clients come to first consultation. Here we have the clinicians, and my colleague will take over.
Welcome, Your Excellency. This is Mukuru Hospital. It's a level 4 facility. Currently, we are doing outpatients. We have a consultation, mother and child services.
So, Mr. President, from there,
For this facility, we only have President and Deputy President, the governor is in. President and Deputy President, the space is very small.
Irene Adhiambo and Emmanuel, who have visited us today for services.
Aha. Ah. Okay. Irene, habari? Very good. Aha. Na huyu muungwana? Emmanuel. Okay. Aha. Huyu ni mke wako? Okay. Very good. Naona mmefanya bidii. Si mbaya.
Wanamalizia.
Okay. So mmekuja kuangaliliwa?
Mtoto.
Ndio.
Nimekuja asubuhi na mapema.
Ndio.
Niliambiwa kuna hospitali inafunguliwa na iko sawa. Nikasema acha nikuje kwa sababu niko na shida ya low lying placenta. So nikikuja huku najua nitahudumiwa vizuri na watanimonitor kulingana na mtoto vile ako. So nimekuja nimepata nurses wamenihudumia vizuri, wamenipa maziwa na fruits nimekula. Mimi ni Mluhya, napenda kukula. Na mtoto pia nisipokula ananipiganga mateke sana.
Ako na noma inaonekana.
So nimefurahi sana. Nimefurahi sana vile nilisikia unakuja, nikasema siwezi enda, lazima nikuone.
Acha ningoje huyu muungwana.
Kwa sababu nimetamani muda mrefu sana kukuona, hata nikusalimie tu hivi kwa mkono.
Okay, asante sana.
Yes.
Asante sana.
Nikafurahi sana, nikasema leo lazima nikuone. Nimefurahi, wamenihudumia vizuri, wamenicheck mtoto heartbeat iko sawa, wakanipea dawa za damu, niko sorted kabisa, wakanifanyisha mazoezi kidogo kwa sababu miguu zinafura.
Oh, yes.
Miguu zinafura.
Yes.
Hata nikizitoa zinafura.
Oh.
Yeah.
So wamekuambia vile utashughulika nayo?
Vile nitashughulika.
Fanya exercise.
Yes, exercise, na nikaambiwa kwa sababu najifungua next month, nikakuja na nimefurahi, hospitali iko karibu na ni kubwa, najua nitakuwa sorted. Yes.
Okay, unaishi wapi, Adhiambo?
Naishi Mukuru kwa Reuben. Yes.
Okay.
Yeah.
Na leo kuna wajamaa tunawapatia nyumba hapa, sijui kama nyinyi mlibahatika ama bado. Yako bado eh?
Hatukubahatika.
Haya, tutapangana na nyinyi. Unajua kuna application pale wewe sasa umeapply kwa nini? Boma Yangu.
Hiyo sasa ndio sija apply.
Hapo sasa ndio umeniangusha. Ungekuwa umeapply hapo.
Lakini najua wewe ndio ufunguo. Najua hiyo.
Lakini unajua sio wote watafika kwangu, lazima tuweke iwe balance kila mtu.
Wewe ndio ufunguo.
Sasa wewe hapo kwa nitaeleza jamaa mmoja hapa atakueleza vile ya kuapply. Sawa sawa. Lakini otherwise tumeshukuru sana. Hii hospitali itaserve watu wa hapa na vile vile majirani zetu hawa wote.
Kabisa.
Mimi nashukuru county government wameleta madaktari, imeshajenga hii mjengo. Na wapi when will the facility here, wapi Hinga atuambie ama ni nani anajua?
Yes, so there is some modification that's being done by the architect. So in another 2 weeks we are going to
Huyu mama anasema one month atakuwa tayari.
Yeah, so in one month we will Atakuwa hapa.
Atakuja pale. Basi na unipatie report kwamba mambo yake ilienda sawa.
Yes. Tutakupatia report. Hapa juu ni on the top floor.
Mama amesema anachelewesha, anataka kufanya maneno pale.
Toka tafadhali picha.
Anasema imebaki one month. Na wewe bado unazubaa. Utakaza bidii.
Nitakaza It is only
So 2 weeks, just architectural, yeah.
hapa hivi juu.
Hapa juu.
Yeah, hapa juu tu ni there's you see they just need to fabricate.
Yeah.
So
But we are ready.
Yeah.
So we asked them, we asked the county to give us what they need.
Yes.
Yeah.
Alafu tuweke ndani.
Tuweke beds alafu.
Tuweke ndani. Yeah, but actually, Governor, ukienda uangalie, it should be operational.
Iko sawa. No, it's just a bit of It's what we call a bit of service
Very big.
Then
design.
Yeah, they can
Huyu mama asikose mahali ya, si ndio? Otherwise, sasa nikuulize, umejua kuna mpango inaitwa Linda Jamii?
Hiyo bado, SHA tu ndio najua na ndio niko nayo.
Umeregister kwa SHA?
Na iko active.
Iko active?
Yes.
Ukikuja unafanyiwa mambo vizuri na hakuna kulipa.
Eh, kabisa. Sijalipa anything actually, sijalipa anything.
Those are hospitals are walk in, walk out.
Yes.
Nairobi.
Yes.
Walk in, walk out.
Very good.
Nimehudumiwa vizuri sana.
Ndio.
Na nikafurahi na nikapenda na nikashukuru. Na nikasema kwa sababu leo nimekutana na wewe, huyu mtoto akizaliwa, nimeishi kutamani kukusalimia. Hata nilikuwa nimwambia mzee hiyo siku ya Jamhuri niende nikuone, akaniambia kwa sababu unashindanga kufaint usiende. Usiende. Nikasema leo, nikasema huyu mtoto ni Destiny Connector kwa sababu ameniconnect leo nikakuta, sikujua kabisa.
Ataitwa aje?
Ataitwa Destiny Ruto. Kwa sababu ameniconnect na Destiny wangu, wallahi.
Haya, haya, haya.
Ni Destiny. Na najua siwezi rudi nyumbani kama
Utanitafutia namba ya huyu mzee na mke wake, alafu tutapangana nao. Otherwise nakutakia heri. Sasa ujue kulikuwa na mpango zamani hapo ilikuwa inaitwa Linda Mama.
Asante sana.
Lakini sasa tumeimprove.
Okay.
Inaitwa Linda Jamii.
Okay.
Kwa sababu tunataka wewe ukiwa mama, ukionekana tu umepata mimba, basi unaanza kushughulikiwa, unafanyiwa ile prenatal, alafu pia ukijifungua serikali itagharamia.
Okay.
Na vile vile mtoto vile anavyokuwa all the way, huyo mtoto sasa itakuwa ni shughuli yetu kuhakikisha kwamba afya yeye ako nayo. Na pia sio yeye peke yake mtoto, wewe pia na mzee hapa.
Okay. Okay.
So ndio tumesema badala ya kulinda mama tulinde jamii, mtoto, mama pamoja na mzee, si namna hiyo?
Na tumefurahi sana.
So we have improved pale kwa Linda Mama ilikuwa ni kiwango cha kulipa ilikuwa shilingi 2500.
2,500. Yes, sir.
Saa hizi tumefikisha ngapi?
10,600.
10,600. So tumeongeza ile gharama ambayo unaweza kupata ama tumeongeza ile malipo ambayo inaweza kupatikana wakati unashughulika na mambo yako ya kushughulikia afya ya mtoto na pia huyo Destiny huyo na yale mambo mengine yote tutashirikiana. So ningependa kuchukua nafasi hii, Adhiambo, niwaeleze kina mama wengine wengi Kenya.
Yes.
Kuna wale wanaambiwa ati oh, sijui Linda Mama imetolewa. Mimi nataka niwaambie kina mama wote wa taifa letu la Kenya, Linda Mama imepanuliwa, sasa imekuwa Linda Jamii. Ile mapato ulikuwa unapata kwa Linda Mama sasa ni karibu mara mbili tatu ile inapatikana kwa Linda Jamii, kwa sababu tunataka kushughulikia Wakenya wote.
Okay.
Tunaelewana?
Kabisa.
Na vile umesema haujalipishwa kwa hospitali, hivyo ndivyo tumesema kama serikali, mama asilipishwe, mzee asilipishwe, bora umejisajili kwa SHA, hiyo kazi ingine tutang'ang'ana nayo, si ndio?
Sijali.
Nataka nimshukuru gavana hapa kwa sababu unajua kuna kaunti zingine bado wanalipisha wananchi na wanajua ya kwamba malipo watalipwa na serikali. So hii malipo yote, hii mambo yote hawa madaktari wanakupatia na nurses, ujue ya kwamba gharama itakuja kwetu kama serikali, na ndio tumesema tunataka kuchukua nafasi ya kila mtu. Tunaelewana? Tunaelewana, Adhiambo? Very good.
Hata wale wakifika ambao hawajajisajili, when they come, you register them there, then
Tunawasajili hapa hapa. Yes. Alafu wanaendelea na mambo.
that's how we do it.
Sawa sawa.
Okay.
Nashukuru sana. Congratulations, eh.
Yeah, thank you so much.
Bas, ukipata huyu mtoto nitakuja kumuona.
Karibu sana.
Okay, mzee. Asante sana. Haya. Okay, my dear.
Nimeshukuru sana.
Asante. Oh my goodness. Sawa, asante sana.
Excellency, that's your seat.
Hello. How are you? Habari zenu? Hello. How are you, Junior? Habari yako? Very good, very good, very good, very good, very good. Habari ndugu? Very good. Hi. How are you? Very good. Habari? Mukuru. Very good.
Yeah.
Okay, naona mko na
Yes, I have a patient here by the name John.
Yes. John. Habari John.
Yeah.
Unasikiaje? Mwili haiko sawa? Okay. Umeshughulikiwa? Okay.
So he had an injury previously. He had been given a first tetanus toxoid.
Okay.
Today he was coming for the second one.
Okay.
Yeah.
You know that that is important, eh?
Hata kama umekuwa sawa, lakini lazima uchukue the second nini. Ndio.
Actually, I have told him he's supposed to take 5 doses.
Yes.
Then the other one will come after 6 months. Then from there he'll be coming yearly until now he gets a full, yes.
Ndio sasa, yes, ndio usipate matatizo. Nasikia amepata immunity ya kutosha. Ulikuwa unacheza wapi ndio kupata injury? Oh, ulikuwa na ride bike. Okay. Ikacheguka kidogo. Ah, okay. All right. Very good. Na mom?
Nilikuwa nimeleta mtoto huku nutritionist amuone.
Eh. Ah, wamuone. Wameshajua kama hiyo nini wanafunganga kwa mkono. Wameshamfungia kwa mkono?
Amemfungia, amesema ako sawa na akani advise venye ninafaa kumpea chakula na kiwango yenye nafaa kumpea.
Eh. Ako sawa. Ndio. Ah, very good.
Yes, Your Excellency, inaitwa MWAC.
Oh, mwake.
Mid upper arm circumference.
Oh.
He's a nutritionist, he's Hilam, and he's the one taking care of the patient.
Yes. Yes.
Actually, this room, we do two services. We do nutrition and child welfare, where we do immunizations. I forgot to introduce you to Dr.
Oh, this is your son?
Yes, sir.
Okay, very good, very good, very good. So, I hope you will follow it up with the doctor so that he can complete the dose. Because if he doesn't complete the dose, it can be problematic.
Yes.
So he can develop what's that thing called?
Tetanus toxoid. Yeah.
Yes.
Yes.
If you resistance.
Yes.
Develop resistance.
Yes, yes.
Sindio? Okay. Asanteni sana.
Welcome.
Good luck with all the things, the good things you're doing.
Thank you.
Ah, yeah. Asante sana.
Your Excellency, I talked about these facilities, slum health
Mtu akiandikiwa sindano anakuja hapa, unamshughulikia.
Anakuja hapa, namshughulikia, nampea haki yake.
Ule anapiga nduru.
Then sasa ataenda sasa akamaliziwa huko mbele sasa, akamilishe mambo ya SHA kila kitu sasa.
What is your training?
I'm a nurse.
You are a nurse.
Yes.
Okay.
Yes.
So
I'm Jane. I'm a nurse by profession.
So in nursing, you're taught all that.
Yes.
How to, where where to, Yes.
How to, where to inject. Where To, yes.
Yes, what the doses are. Na yale mambo mengine.
Kila kitu.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Karibu.
So mtasaidia watu wa hapa kwa Mukuru. Unajua hapa kuna watu wengi, wananchi wengi. And you need to also help them to understand how they can register in SHA so that we can manage their costs.
Yes.
Yeah, this is a lower income community, so we need to support them.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Si mtawaelezea?
Tutawaelezea kabisa.
Yeah. Asante. Okay.
Yeah.
Ah, very good, very good, very good, very good.
They can take
Hello, how are you, my friend?
I'm fine.
So this is the lab?
Yes, this is the lab, Mr. President.
Yes.
Yes, I'm Richard Kiusia, the medical laboratory.
Yes, Richard, how are you?
I'm very fine.
Very good.
The medical laboratory technologist. Yes.
Okay.
Here we have the hematology analyzer, where we do all the blood infections, checking for anemia, lymphoma, and other blood tests.
Yes.
We have the biochemistry analyzer.
This one?
Yes.
Okay.
Where we do the kidney function tests and the liver function tests.
So what do you test, urine or what?
No, blood.
Blood.
Yes.
Okay. And then that one?
That is a centrifuge.
Okay.
Yes.
To assist you in the...
Yes, yes.
How will you We need to so that anyway, by the time we complete this place, there will be minimum dust.
Centrifugation. Yes.
So that
Yes. We have also
Next week they need to put up their desk.
Something.
For the dust.
Yes. Yes. Okay. Very good.
We have also the TB room where we do the TB tests.
Oh.
Yes.
Okay. So What does somebody do?
Yes.
How do you do the TB test?
We do using the sputum from the clients. We request.
Okay.
Yes. Then we examine.
Yes, we have also the microscope for doing the urinalysis test to test for infections and also for malaria microscopy.
Yes. Yes.
And we also do stool analysis. Yes.
Okay. And the system?
Yes, this we have the Tibabu Health Management Information System, which we are hopefully digitized.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes, where we enter the lab tests, the results.
Yes. Yes.
Yes, and we send to the clinician.
And you send to the clinician.
Clinician, yes.
Okay. Very good.
This specimen for TB.
Four?
For TB.
Oh.
So what are these?
Supposed to see?
You're supposed to see something blue.
What are these?
I can see it.
Yes.
Yes.
Those are bacilli, TB bacilli.
Oh.
Yes.
Yes.
Okay.
Yeah, but it's stained already, so it's safe.
They are stained and safe.
Yes.
Yeah, it's stained and dry. So that's part of the routine.
Yes.
The routine package.
Yes. Yes.
So we ideally most of the
Okay. Emergency for now. Is this designed to be an emergency?
Yes, we plan in the future to have some privacy.
Okay.
Yes, but meanwhile, we will use it because we have the facility, we have the concentrator for oxygen, we have the emergency drugs in place.
Okay.
So we'll be able to attend emergencies.
Okay.
We also...
Is this part of the next program? Okay.
So we really appreciate the CHPs we have a unit here. We are able to mobilize the community around. We were able to see around 50 patients. So we look forward to the expansion so that we can serve the community. We really appreciate, yes.
And of course, the expansion to the
The maternity and the, yes.
Up there, including the maternity.
Yes.
Yeah.
Great.
Thank
Most of the equipment here for now, the only thing that's not yet here is the ultrasound.
Yes.
Yeah, we don't have the ultrasound yet. An X-ray.
Hey, okay. Yes, Your Excellencies.
The pharmacy.
Yeah, Your Excellency. Your Excellency, we welcome you inside, sir. Yeah.
Hello. How are you?
Fine, thank you. Welcome, Your Excellency.
Yes.
Dr. Mary here.
Yes.
This is Dr. Mary. Welcome, Your Excellency, to Mukuru Level 4, Affordable.
Yes.
This is outpatient pharmacy.
Yes.
Yes, here we've stocked drugs for the community, which serves the community. With regard to the morbidity data, we have the most top 5 prevalent diseases.
Yes. Yes.
That is, we have GIT, that is gastrointestinal.
Yes.
We have UTI.
All the package of drugs.
Yes, you're welcome to see. Yeah, so we also serve pregnant mothers for the MCHNC.
Yes.
We also serve children for emergencies. We also have cold chain for emergencies. You are welcome.
Coche is what?
Cold chain.
Cold chain, cold
Yes, cold chain. Yeah, this is for the drugs which require low temperatures.
Yes.
So these are outpatient pharmacy.
So it looks like we'll have to do something here to contain the temperatures.
Yeah, because as per the SOPs, the standard operating procedures and the guidelines, the drugs don't require direct sunlight. It will lose the potency. Yeah, this was, yeah, so these are, yes.
And then you need to maybe have an air condition too.
Yeah, we have temperature control log. Yeah, but we are having it.
Okay.
Yeah, you're welcome.
No, from KEMSA.
Yeah, we source drugs from KEMSA.
And based on their order.
Yeah. Yes.
But I don't know what you ordered.
Yes.
You must have gotten around 75, 80%.
Yes, we do.
Yeah.
Yes.
So we want to push that refill rate of that place of KEMSA to 100%.
Thank you.
I said that by February.
Amen.
Yeah. So that
Thank you. Thank you for visiting.
Thank you.
And you're welcome again.
Thank you.
Mwenye anafanya nini? Yes. Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais amekamilisha shughuli ya hospitali. Tunaelekea sasa moja kwa moja hadi upande ule mwingine tunapoendelea na ukaguzi mradi wa ujenzi